Sisi wajibu wetu ni kwamba twende tukapandishe bendera juu ya mlingoti huu, na ndio uchaguzi wa mara hii. Tumeshaoneshwa vya kutosha, tumesha yaona ya kutosha kwamba wenzetu sasa imebaki hata hiyo serikali yenyewe imebaki kama kampuni tu ya ujenzi sasa. Naam. Maana serikali ambayo huisikii kuzungumza ya watu, maslahi ya watu, maisha yao, na maisha yao kila siku yanazidi kuwa magumu. Ikisifu, kijisifu ni nini? Tumejenga. Sasa hii serikali au kampuni ya ujenzi? Maana serikali ni ile, ndio maana ikaitwa uraia ukaitwa civic, kwamba ni watu. Hiyo demokrasi yenyewe ikaitwa demokrasi, yani ni watu. Kila kitu kuhusu serikali kinazunguka juu ya watu, au sivyo? Sasa sisi huko kunakotokea tumewahi kuzisikia nchi zimekwenda kwenye vita kwa sababu watu wake wawili au watatu ama wameuliwa au wametekwa katika kuhifadhi watu wao, ndio nchi. Ndio maana nchi zikizungumza uchumi zinazungumza maisha ya watu. Ndio maana naomba mimi niwakumbushe ndugu zangu, tunakwenda katika uchaguzi ambao kazi yetu kubwa ni kwenda kurudisha bendera kwenye mlingoti. Tunakwenda kufanya nini? Kurudisha bendera kwenye mlingoti. Upo lakini hauna bendera, au sivyo? Jaona watu wakienda vitani jamani, yule anayebeba bendera yule ndiye anayelindwa isije ikaanguka bendera. Maana ile ndio alama ya nini? Alama ya kwamba mna mamlaka. Sasa kama wewe huna mamlaka, wewe huna bendera, una mlingoti. Ndio tunachokisema. Na nyinyi ni mashahidi watu wa mjini. Pengine saa nyingine tunasahau, lakini nyinyi ni mashahidi kwamba ukutazama huu mji tu wenyewe unakwambia una tatizo. Maana siasa ni mji, au sivyo? Watu wa mji ndio kitovu, ndio dalili, ndio alama ya nchi, si ndio? Sasa ukutazama huu mji wenyewe tu unakwambia una tatizo. Maana kwanza leo tuko kwenye mji ambao nadhani ndio mji pekee yake ambao humjui mwenyewe nani. Maana hii kupamba watu wa Commonwealth, baada ya kuulizwa na manispaa wanaulizwa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya sio mwenye mji, au sivyo? Mwenye mji ni nani? Manispaa. Lakini sasa mji umetekwa, haujulikani hata mwenyewe nani. Nyewe mmesikia wapi kuna mji ambao hauna jengo la mahakama kuu? Ni mji wetu. Mahakama kuu iko wapi? Mtu wa mjini ukafate mahakama kuu Tunguu. Waliojenga mahakama kuu Vuga wanajua kwamba kuna mambo, kuna alama zikiwepo zinatakiwa ziwepo, ndio zinatengeneza mji. Ustaarabu na kanuni ya kidunia ya mji, lazima kuna mambo yawemo, ndio utapewa sifa ya kuwa wewe ni mji. Sasa leo na mji mahakama kuu iko banda la uwani. Hata kwenye nyumba zetu, si ndivyo? Kuna vitu vya kukaa ukumbini, au sio? Lakini vitu hivyo ukenda ukavikuta kwamba TV iko jikoni.
Ndio nchi yetu tulipofika. Ndio nchi yetu tulipofika. Miji yote duniani ina alama, au sio? Miji yote duniani ukiona tu alama hii unajua kwamba hii ni mji fulani. Sasa sisi hujui, watasema Ngome Kongwe, Beti la Jaibu sijui kama lipo halipo, maana limevaa mtandio siku nyingi. Lakini sisi tunayaona haya madogo, lakini si madogo. Mji huu ndio peke yake unaojengwa haufati kanuni. Sisi katika historia yetu, ndugu zangu, sheria ya mipango miji Waingereza walitunga yao mwaka 1948. Sheria ile ile ndio wakaileta hapa kwetu mwaka 1955 katika nchi za mwanzo kuwa na sheria za mipango miji. Na zamani ikifuatwa kweli kweli. Pale baraza la manispaa palikuwa na mafaili ya nyumba zote za mjini. Hata ukitaka kubadilisha rangi lazima upeleke barua inawekwa kwenye faili lako, ukenda ramani yako yatokea nyumba zilizojengwa miaka hiyo. Mimi nilifanya kazi hiyo mwaka 87, nilikuwa nikimsaidia Profesa Abdul Sharif ambaye alikuwa akiandika historia ya mji wa Zanzibar. Kwa hivyo ninaijua kwa sababu nimepita humo. Leo sijui ukienda ukiuliza kama yapo. Na haikuwa na ubaguzi, ukitaka kujenga nyumba ya serikali, ukitaka kujenga nyumba binafsi. Mji ni nidhamu yake katika ujenzi. Lakini leo shaghala baghala. Leo shaghala baghala. Utakuja kukuta leo pamejengwa hichi, leo pamejengwa ile. Mji ni alama zake, mji ni historia yake, na sisi watu wa mjini ndio walinzi wa vitu hivyo. Leo tuna mji ambao historia yake wale wanaouendesha hawaijui. Ndio maana unakuta jengo la Mahakama Kuu ambalo ni katika majengo makongwe katika Afrika Mashariki. Hii ni dhamana kubwa jamani, ni amana kubwa kubwa sana. Moja katika amana ya uongozi ni alama, ni historia ni urithi wa taifa lake, la nchi yake. Mahakama Kuu pale chupu chupu igeuzwe kuwa hoteli. Naam, sitani. Na katika hili tumshukuru sana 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 Jaji mkuu wetu, Jaji Khamis Ramadhani. Kaitoa mdomo. Mengine kasema manga hayasemeki. Kwa hivyo tuyaache. Lakini leo ndio ile pale tunasema imekuwa kumbukumbu, lakini kumbukumbu muhimu kama ile sisi wenyeji hapa hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kuiendesha, katafutwa kampuni ya kigeni ndio iendeshe makumbusho yale, ndio inapotea. Maana asiyekujua hakuthamini. Mmeona pale mbele ya hospitali ya Mnazi Mmoja, sijui wenyewe wana wa mji kama mnajua kama pale ni makaburi ya nani? Ya kina Mwinyi Mkuu, watawala wa asili wenye nchi hii. Pamejengwa bustani, kapewa mtu kampuni ya kigeni, wamefanya na mkahawa juu ya makaburi ya watawala wa nchi hii, bila kuwa hata na alama ya kwamba hapa wamelala watukufu wenye nchi hii. Amuogopi watu wa mji? Hiyo dhamana kubwa sana, hiyo ni dhamana Kubwa sana. Mji huu miongoni mwa alama zake ni pamoja na majengo au jengo la mwanzo la bunge. Ndio nasema tena, ukiachia mahakama kuu, leo tuna mji ambao jengo la bunge lake liko mpaka ukalitafute uani huko tunakokaa sisi huko pembezoni mwa mji. Lakini jengo la mwanzo la bunge na ambalo ni la kihistoria, Lejiko, watu wa mji mnalijua liko wapi? Victoria Garden. Le jengo liliopo lile ni jengo ulitegemea wanaojua nchi, wanaojua mji, lingekuwa la kutunzwa, ikawa ni alama ya mji, alama ya historia ya mji wetu. Lakini hata hilo bunge la baada ya mapinduzi, jengo lake la mwanzo lilikuwa wapi? Naam, ukumbi wa Idris Abdul Wakili, si ndio? Lakini leo ukenda unaona alama ya kwamba hili lilikuwa ni jengo la bunge letu la mwanzo. Ndio inakwenda hiyo. Ndio hiyo inatoka.